Sana TV.
Innal hamda lillahi rabbil arbab wa musabbibil asbab wa mujiri sahab wa muqimil hisab wa hazimil ahzab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin imami ahli al-iqtirab wa ala alihi wa sahbihi al-mawsufina bi annahum ulul albab wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumil hashri wal ma'ad. Ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im. Mabwana, ndugu zangu katika imani, kwanza naihusia nafsi yangu nyonge chafu, lakini pia nachukua nafasi hii nizihusie nafsi zenu. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kusema ilhali yoyote yule anayetaka mafanikio muda huu yupo duniani, lakini pia kesho akiwa akhera, basi ni lazima mafanikio haya ili yapatikane ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na kamba ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilhali mpaka pale ambapo mauti utatufikia, bila ya shaka hauko mbali. Basi kila mmoja wetu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na umauti huo hali ya kuwa sisi ni wacha Mungu. Ndugu zangu, logo yangu niliyokuwa nayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, la tudhihiri shamatata li akhika fayarhamahu Allahu ta'ala wa yabtalika. Logo maneno yake ni hayo. Muislamu ama mwanadamu yoyote yule haimuwajibikii kupata furaha endapo atamuona mwanadamu mwenzie ama nduguye kibinadamu amepatwa na tatizo, na likawa tatizo hilo yeye ni sababu ya kufurahi. Kiongozi na mwalimu wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, Mara moja inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala mtihani aliyompa mwanadamu wake ambaye wewe ni nduguyo unaokupa furaha, Allah anaweza mara moja akauhamisha akauleta kwako. Hivyo basi kinachompata mwanadamu mwenzio basi ni kama kwamba ni cha kwako wewe. Uumie kama anavyoumia yeye, na kupatikane utatuzi kwa kutumia akili uliyokuwa nayo, ilhali kwamba na wewe msiba ule, tatizo lile, shida ile inakupata. Hii ndio logo yetu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nisiutawilishe muda. Hunaka khamsatu aqsami lil ukhuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia hii ameweka udugu upo mafungu matano. Tunatoka pale ambapo tuliishilia Ijumaa maskini ya jana tu, lakini huwezi amini leo tupo tena katika Ijumaa nyingine ya jana tu. Hiyo ndo hali inavyokwenda na ndiyo wakati unavyotutafuna, nasi tunatakiwa tuutafune kwa kuufanyia kazi. Tuutafune wakati kwa kila mmoja akitafute kile ambacho kitamsaidia kesho. Ndugu zangu Waislamu, udugu mafungu matano. Allah alituwafikisha Ijumaa iliyopita, niliuzungumza udugu mmoja tu wa kibinadamu, na leo kwa haraka haraka nataka nizitumie dakika hizi tukamilishe, mtukufu Muislamu, kuelezana mafungu mane yaliyobakia ya udugu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Mwenyewe anasema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu. Allah anasema nimewaumbeni ama tumewaumbeni nyote nyinyi kutoka kwa mwanamume mmoja ambaye ni baba yetu Adam, na untha, na mwanamke ambaye ni mama yetu Hawa. Shani na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi kuwa ni makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali. Mgawanyo huo, lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala litaarafu, ili tu tujuane. Taifa hili akija tumjue ni taifa gani, lakini pia kabila hili akija ni kabila gani tumjue, ndio lengo tu hilo. Lakini kile kilichopo cha ziada ndio kinachotufanya sisi tukajifaharisha. Mtu kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mali, cheo, elimu na mengineyo, haya ndio yanayotufanya tu sisi tukajifaharisha, lakini ni ziada. Lengo litaarafu, tujuane. Mtukufu Muislamu, aina ya kwanza ya udugu ni ukhuwatul insania. Ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Alhamdulillah, Allah alipotuwezesha Tuliueleza. Leo niingie katika udugu namba 2 aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Na utambue mtukufu Muislamu, katika mafungu yote hayo ya udugu huna hata fungu moja wewe linalokuepuka. Unahusika katika mafungu yote, wewe unayenisikiliza na mimi ninayesema. Hakuna hata fungu moja katika udugu huo ambao hilo limekukwepa. Umehusika katika mafungu yote matano. Udugu namba 2 ni al-ukhuwatu taifia, ni udugu wa kitaifa. Udugu huu ni udugu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waja'alnakum shu'uba, na tumewafanyeni nyinyi ni mataifa mbalimbali, ni udugu wa kitaifa. Hebu jitizame, kwa nyinyi ambao Allah alishawapa safari safari, mathalani umetoka hapa umekwenda Brazil ama umekwenda Canada, lakini ulipofika pale ukakutana na Mtanzania mwenzio, unajisikiaje? Unajiona kana kwamba mimi nimekutana na ndugu yangu haswa, na ni kweli, na inawezekana hata kumuona anashambuliwa, basi ikafika mahala ukaweza kumtetea, kama ambavyo tunasoma mitandao mbalimbali, mataifa mbalimbali, kwa kunyanyasika mtu wa taifa lake, inapatikana watu wakatoa radi ama wakaandamana kupinga kile kilichotokea. Huu ni udugu aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao unaumiza. Ukifika mahala ukimuona taifa mwenzio ama Mtanzania mwenzio anapata shida sehemu, basi inaweza kufika mahala mkachukuana na mkakaa sehemu moja. Huu ni udugu wa kitaifa. Udugu namba 3, al-ukhuwatu al-qabiliya, ni udugu wa kikabila. Udugu huu pia kauweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, udugu wa kikabila. Na kuna watu udugu huu wameuenzi sana. Kuna watu udugu huu wa kikabila wameuenzi sana. Mifano tunayo mingi tu, ipo hai. Yapo makabila akishawekwa sehemu, mahma ni kampuni au kituo chochote, basi inaweza ikawa watu wanaotakiwa ni 80, basi watu 75 ikawa ni kabila moja tu, watano tu ndo ambao ni mchanganyiko, kabila moja tu. Lakini kama hiyo haitoshi, Tanzania hii yapo makabila, yako maeneo yamejitenga, ni wao tu sehemu hiyo, na kila mnapowafuata basi wanasogea mbele, kila mnapowafuata wanasogea mbele, na mwisho wa siku ukifanya mchezo wanaweza akakua, kwa sababu inaonekana kana kwamba unataka kuchanganyika na kabila tukufu na wewe si mtu mtukufu. Tanzania hii yapo hayo maeneo, ikiwa una wasiwasi tafuta na utayaona. Huu ni udugu wa kikabila, upo huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Tukija udugu namba 4 ni al-ukhuwatul nasabia, udugu wa kinasaba. Al-ukhuwatu an-nasabia, udugu wa kinasaba.
Ama udugu wa damu ndio lugha nzuri tutakayoelewana. Udugu wa damu, umezaliwa wewe, wale uliowakuta pale wanawake utawaita ni dada zako, lakini ndugu zako, ndugu zake mama yako ni wajomba, na ndugu zake baba yako hawa ni maami. Huu ni udugu wa damu. Na udugu huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameutetea na amekemea na amewahimiza watu kuimarisha udugu huu wa damu. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa. Tukitoka huko, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam udugu huu wa damu ameuhimiza na akakemea watu kuuvunja, na ni udugu ambao utampeleka mtu atakayeuimarisha haraka sana peponi. Nimeiona hadithi moja, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzungumzaji wa hadithi hii ni Abi Ayyub radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Imam Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema Abi Ayyub alimuendea mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu yule alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna, ewe Mtume nikhabarishe mimi, ebu niambie ni amali gani ambayo mimi nitaifanya amali ile iniingize peponi. Ndugu zangu, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia yule bwana, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Kwanza kabisa kitu ambacho kitakuingiza peponi ukishikamana nacho, kwanza muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tushiriku bihi shay'a, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Lakini kitu cha pili anamwambia watuqimu swala, baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na kitu chochote, simamisha swala, bimaana swali. Alafu akamwambia watu utiz zaka, kitu chengine utoe zaka. Vitu vyote muhimu hivyo, mtukufu Muislamu, vyote hivyo ni darasa kwako. Akamwambia watasilu rahima, kitu chengine usimamishe udugu, uimarishe udugu, uunge udugu. Udugu wa damu ni kitu ambacho kitamuingiza mtu peponi kwa kuimarisha udugu wa kifamilia, udugu wa damu. Ndani ya hadithul Qudus al-Jalil, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayotokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Allah anasemaje? Ya ibadi, enyi waja wangu, ana Rahman. Mwenyewe ameanza hivyo tu kwamba mimi ni Rahman. Allah anajiita hivyo, ndio jina la Allah hilo Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa majina ya Allah Ar-Rahman. Asema washaqaqtu rahma, na nimeumba udugu, Wa a'taitu lahu isman min ismi, huo udugu nimeupa jina miongoni mwa majina yangu. Maneno haya anasema nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Udugu nimeupa jina miongoni mwa majina yangu mimi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uzungumzia udugu wa anasabia, udugu wa damu, udugu ambao watu wanaofanyia mchezo. Wa a'taitu lahu isman min ismi, umeitwa Rahim. Rahim ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Arrahmanu Arrahim. Msikilize Mwenyezi Mungu ana maneno gani ya kufunga maneno yake haya. Faman wasalahu wasaltuhu, yoyote yule ambaye atauimarisha udugu huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasaltuhu, na mimi nitamuimarisha. Akiuunga na mimi nitamuunga, akiusimamisha na mimi nitamsimamisha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudus al-Jalil. Wa man qata'ahu, na yule ambaye atauvunja, maneno haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qata'tuhu, nitamvunja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe hatujui wapi atatuvunja, hatujui. Atavunja pua, atavunja kichwa, atakuvunja mikono, atakuvunja miguu, hatujui, lakini anasema wa man qata'ahu qata'tu. Sasa kuna watu udugu huu wanaofanya tabu sana. Mna mafamilia humu tunayoyajua na tusiyoyajua, wanaofanya ibada na wasiofanya ibada. Nyumba zimevurugika sana, familia zimevurugika sana. Mtu yeye baba mmoja mama mmoja, hawasemani kabisa. Tusende jirani, yeye baba mmoja mama mmoja, ama ni baba mmoja mama tofauti, ama ni mama mmoja baba tofauti, hawasemani. Na linaendelea hilo ila antakuma saa, wala mtu hana habari kabisa, hawasemani kabisa kabisa. Na akawa mtu anajisifu, yule na mimi yule tutaonana kiyama. Subhanallah, subhanallah, tutaonana kiyama. Ni ndugu yake huyo, baba mmoja mama mmoja. Sasa ukiangalia tatizo nini? Tuvumiliane ndugu zangu, hizi ndizo hutuba zilivyo. Inawezekana ninachokisema mimi mwenyewe kinanigusa, ninacho, ama wewe unayenisikiliza unacho. Lengo langu jirekebishe, tumia huu muda uliokuwa nao kabla hatujafika kesho. Tumia huu muda. Ukiuliza sababu kubwa eti ni nyumba tu, kaiacha baba au kaiacha mama, ya urithi hiyo basi. Magomvi hayo yamo kwenye mafamilia yenu, yamo hayo magomvi. Watu wanafika mbali kabisa, ukionekana wewe wanasema ni mchapa sana, domo sana, utaokota tu makopo barabarani, utaokota tu. Familia zimefika hatua hiyo, utaokota tu makopo. Kidomodomo kimekwisha, una urithi tena we. Urithi kwanza unashartiwa moja wapo anayerithi awe na akili timamu. Ushapigwa kuokota makopo, maana una kichaa, atakupa nani tena? Utatulia. Watu wanagombana kwa ajili ya nyumba tu. Sasa tukiuliza, na nyumba hii kaiacha nani? Kajenga nani? Aliyejenga ni baba. Maskini ya Mungu, alichofanya hatujui.
Hujui baba kafanya nini, kaenda wapi, yuko wapi, kaiacha. Nyinyi mlioachiwa mnauvunja udugu kwa sababu ya mambo ya kurithi. Ndugu yangu Muislamu, hii nafasi niitumie. Kama unanisikia, ulisahau ama mwenyewe una azma tutakutana kiyama, huo msimamo kuanzia sasa hivi, ukitoka hapa, hebu nenda katafute watu ulimalize hilo. Hakuna kisichokwisha, hakuna kisichokwisha, mmo humu ndani. Hizo kesi tunazo, tunazijua wengi. Usinifuate nani, usije, sitokwambia, lakini nenda. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, hata kama utatoa sababu kwa watu, nenda kalimalize hili. Mwenyezi Mungu anasema faman wasalahu wasaltuhu waman qata'ahu qata'tu, ukiuvunja nami Mungu anasema nitamvunja kwa staili yoyote. Sasa unaweza kusema mbona toka nifarikiane naye, mbona sivunjiki? Unaweza ukajiona kwamba unaendelea vizuri, unapiga hatua, lakini Mungu ipo siku atakuja kukichukua kimoja baada ya kingine ulichokuwa nacho. Unaweza ukajiona mali inapotea tu, mbona kila ninachokifanya hakiendi? Ndio kuvunjwa huko. Usifikiri kwamba atakuvunja mguu sometime, ndio kuvunjwa huko. Kila unachokifanya hakiendi, mipango yote haiendi, dua umezimaliza, mashehe wote mwenye kabuli na asiyekuwa na kabuli umewamaliza, mbona bado? Kwa nini dua haijibiwi? Rudi nyuma, rewind mkanda, kuna nini nyuma? Ikiwa ni familia ima ndugu hampatani, hebu rudi kaupatanishe huu udugu, udugu ambao kautetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimalize hotuba yangu kwa fungu la tano la udugu ambalo kaliweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii, ni al-ukhuwatul imaniya, udugu wa kiimani. Wanadamu kwa mwanadamu, ikiwa imani yao ni moja, kwa mujibu wa udugu huu ni mtu na nduguye. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo ndiyo hivi hivi, waumini wote, waumini wote ni ndugu. Udugu ule umeletwa na nini? Ni kwa sababu za imani zao. Udugu huo wa kiimani. Sasa hivi mimi na wewe tupo katika nyumba hii tukufu, miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtukufu Muislamu, hakuna kilichokuleta hapa, ni imani tu ndio iliyokuleta hapa. Hebu tujiangalie hivyo tulivyokaa hivi hivi, ina maana hapa sisi twajuana, twajuana kimajina, twajuana kitabia, twajuana kimakazi. Hivyo mlivyokaa hivyo mlivyokaa. Mtu huna wasiwasi, umekaa na mtu huna wasiwasi, hujui ana tabia gani, maskini ni mwizi, hujui kabisa, lakini ni kwamba umekaa naye na nafsi yako imetulia. Hakuna kilichokufanya utulie, ni kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, udugu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio udugu tu uliotukusanya, hakuna kitu chengine, ni hicho tu ndio kilichotukusanya. Umekaa huna wasiwasi na nduguyo, huna tabu, wala humjui huyo wapi anatoka, humjui. Huu ni udugu wa kiimani. Sasa ndugu yangu mtukufu Muislamu, ondoka na neno hili. Miongoni mwa mafungu matano niliyokueleza ya udugu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udugu namba moja unaoongoza kuwa na nguvu, namba moja ni al-ukhuwatul imaniya, ni huu udugu namba 5 wa mwisho niliyokutajia.
Huu ndio udugu unaongoza namba moja katika udugu wote huo niliokueleza. Huu ndio udugu namba moja wenye nguvu kuliko hiyo mingine. Kwa nini? Udugu huu, ndugu yangu mtukufu Muislamu, ni udugu umefika mbali sana sana, umefika mbali. Hebu rudi katika tarehe, waangalie muhajirina waliotoka Maka kwenda Madina. Manake muhajirina ni wale waliotoka Maka kwenda Madina, Ansar ni wale watu ambao wako pale pale mji wa Madina. Uangalie udugu, alafu udugu huu hebu uangalie uko sawa na huo udugu wa kinasaba. Udugu huu ulifika mahala Muislamu anamfuata Muislamu mwenzie kwa sababu ya imani tu. Sikiliza bwana, we umehama, umetoka Maka, umekuja Madina, kila kitu umekiacha kule. Tukisema kila kitu, mimi hapa ninakusudia mpaka wake pia umewaacha kule, huna mke. Ndugu yangu, mimi Mungu kanibarikia, nimekamilisha, nina wake hawa wanne. Twende nyumbani kwangu nikawatoe wake zangu wote wale wanne, alafu uchague wanawake wawili unaowataka. Sio kwamba nikuchagulie, ukachukue kwamba huyu kwa sababu yuko hivi, huyu anawaweka pale nje kabisa. Chukua, chagua unayemtaka katika hawa wake zangu, chukua wawili. Anasema utakapowachagua utalikuhuma, mimi nitawaacha, watuzawijuhuma, na utaoa wewe. Angalia udugu ulivyofika mbali, na watu walifanya hivyo. Huo ndugu wa kinasaba, kuna anayeweza hilo? Kuna anayeweza hilo? Huo ndugu wa kinasaba yupo hilo, lipo. Huo wa kikabila lipo hilo, huo wa kitaifa lipo hilo, wa kibinadamu lipo hilo. Udugu umefika mbali sana, huu udugu wa kiimani, mtu anaoa. Nimalize hotuba yangu. Kuna msemo unasemwa kwamba adamu athqalu min almai. Huo msemo nyote mnao, kwamba damu ni nzito kuliko maji. Maneno ya kweli hayo, wala hayana tabu. Lakini huu msemo ndugu zangu haufiki mwisho, hapo haujafika mwisho. Adamu athqalu min almai, damu ni nzito kuliko maji. Msemo huu haufiki hapo mwisho. Kuna alhaqu athqalu min ad-dami, haki nayo, haki ni nzito zaidi kuliko damu. Haki, chunguza tu, nduguyo wa damu unapomuona anadhulumiwa unajisikiaje? Yafika mahala hata kama mmegombana hamsemani, lakini inafika mahala unaumia. Ni adamu athqalu min almai, damu ile inakusukuma. Anadhulumiwa unaumia, anapigwa unaumia, na usipojiangalia utajikuta moja kwa moja umevamia ule ugomvi na kuweza kumtetea nduguyo. Huu ni udugu wa adamu athqalu min almai, ndugu wa damu. Lakini sasa hivyo hivyo huo huo adamu athqalu min almai, hebu twende sasa. Umetoka safari, ndugu yako yule yule aliyekuwa akipigwa ukaumia ukamtetea, umetoka safari, umerudi nyumbani, umemkuta mkeo na ndugu yako yule yule wapo kitandani, wamefinika shuka moja, wanazungumza mazungumzo ya kiutu uzima. Hiyo adamu athqalu min almai hapo ipo.
Nauliza ndugu zangu, hamtaki kusema, lakini nawaulizeni, akili zenu zinafanya kazi. Hiyo adamu athqalu minal mai ipo? Haipo. Kilichopo ni alhaqu athqalu minadami. Kitakachotokea hapo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Ala, ndivyo ilivyo. Ukitoka ukunje, ukirudi sasa ndio watu watakapojua kwamba adamu athqalu minal mai. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuwafikishe mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani lima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أيها الناس اتقوا الله ربكم واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصية الله توجب العذاب الأليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما دارت الأفلاك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد والملاك. اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي والحليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع الصحابة وتابعين تابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.